Tuanze kuwapa shout nyingi sana Neema Gospel Choir kwa sababu ya baraka nyingi ambazo wameendelea kuziachia kila inapoitwa leo. Hivi karibuni walikuwepo Nairobi nchini Kenya, waliweza kufanya huduma kwa takriban wiki moja, na of course ndani ya Kenya watu waliweza kuhudumiwa kwa sehemu kubwa, maana walikuwa na shauku ya kuwaona Neema Gospel Choir kwenye ardhi ya Kenya. Sasa nimemtafuta music director ama mwalimu wao Fredrick Masanja kuweza kutupa ripoti yaliyotokea Nairobi, Kenya.
Magupa, habari ya mchana. Kwa kweli tumekuwa na ruti nzuri sana ya Nairobi. Tuliondoka Jumatano jioni tukafika Nairobi Alhamisi, tukafikia kazi moja kwa moja, tukaanza huduma hiyo Alhamisi katika kanisa la Deliverance Church Utawala pale Nairobi town kabisa, yani ndege zinavyoruka nini tunaziona. Kwa kweli tumekuwa na tour nzuri sana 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 ambayo ni mara ya pili Neema Gospel inaenda Nairobi, lakini katika kipindi hiki nafikiri unajua mambo ya mabadiliko ni makubwa sana. Wakenya wametupokea vizuri sana kwa kweli, walikuwa na hamu sana ya kutuona, walikuwa na hamu ya kutuona live, kwanza sisi waimbaji wa Neema Gospel, pili wa kuzisikia nyimbo tukiziimba live. E bana, event ilikuwa za moto sana. Kwanza mhubiri alikuwa pasta mmoja anaitwa JB Masinde. Ah, huyo mhubiri aisee bwana ni mtu mmoja ambaye anajua sana yani. Unajua kuna watu wanajua mpaka wanajua tena. Kwa hiyo alikuwa anahubiri poa, na sisi tulikuwa tunapata dakika kama 30 mpaka 40 kila siku, lakini Jumamosi ilikuwa ni siku yetu tu sisi, tulikuwa tunafanya event sisi wenyewe na tulikuwa na masaa kama matatu pale ya kuimba tu Neema Gospel peke yake kwa event yetu. Kwa kweli Mungu ni mwema, tulifanya event nzuri sana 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 sana, na Wakenya walibarikiwa sana na wakatubariki pia. Unajua ukibariki unabarikiwa. Kwa hiyo tulibarikiwa na wao walitubariki, tuliwabariki na wao wakatubariki pia. Tumemaliza na tukarudi Tanzania, na kwa kweli kwa namna walivyosema inabidi wanatuambia next year lazima tuende tena. Of course hiyo conference huwa inafanyika kila mwaka Februari kila mwaka, na wanasema hamu haijaisha ya sisi kwenda kutuona pale. Wamesema next year Februari watatuita tena na tutakuwa pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Niseme tu kwamba ukifanya kazi ya Mungu vizuri kwa uaminifu, Mungu anakuheshimisha na kukutanisha na watu wakubwa sana. Tulikuwa tumeheshimishwa sana pale Nairobi. Bro, inawezekana Tanzania tunachukuliana poa, lakini Nairobi tulikuwa mpaka tunalindwa bro. Tukitaka kutoka natoka na escort. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazuri sana, ni kwa sababu ya Mungu tu ametuheshimisha. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu na watu watarajie makubwa zaidi. Tutatoa ratiba yetu pia ya mwezi ujao, mwezi wa tatu ni mwezi fulani wa moto sana, mwezi wa nne ni mwezi wa moto sana, lakini pia very soon tunarudi tena Nairobi kwa ajili ya event moja kubwa tena sana tu ambayo itafanyika pale Nairobi. Ma surprise kibao yatakuwepo.
Oh yes, huyo ni Fredrick Masanja, mwalimu wa Neema Gospel Choir, lakini vile vile ndo music director, na of course balaa lilikuwa kubwa sana Nairobi, Kenya. Wakenya wamefurahi jamani, Wakenya wamefurahi, wanatamani Neema Gospel Choir warejee tena kwa wakati mwingine. Escorting kubwa sana wameipata na mambo alikuwa bulbul. Oh yes.